Bunge la Kitaifa limemwagiza aliyekuwa afisa mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi EACC kufika mbele ya kamati ya uwekezaji ili kudadisiwa kuhusu sakata ya KEMSA. Mwenyekiti wa kamati hiyo Abdulswamad Nassir amesema Waqo ametajwa kama mshukiwa na kandarasi ya mamilioni ya pesa iliyotolewa kwa mfanyibiashara Zubeda Namulondo. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Upekuzi wa bunge la kitaifa katika kufichua yasiyojulikana katika sakata ya KEMSA leo ulimfikia mfanyibiashara Zubeda Namulondo ambaye alimwaga mtama mbele ya kamati ya uwekezaji inayoongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir. Zubeda ambaye ni mkurugenzi katika kampuni ya Azure akieleza ni vipi alipata kandarasi ya shilingi milioni 348 mwaka jana.
When we took the sample, after 4 days, they gave us the commitment letter. That was it. So it was up to us to supply.
So you just went there, you told them verbally, I can supply business worth 347,515,000. You offered them the price that this is what you can be able to supply, and in 4 days you were given a commitment letter worth 350 million shillings.
Yes, they said that it was an emergency procurement and they needed it as an emergency.
Chair, I have a question.
Why did you opt to supply masks instead of chairs and office equipment?
And if you feel that there is no one that you're protecting, as how you're alluding to it, because that your line of questioning and the way this thing is going is simply going haywire for you.
Kilichowashangaza wabunge zaidi ni kuhusishwa kwa aliyekuwa afisa mkuu wa EACC Halakhe Waqo katika kandarasi hiyo, huku kamati hiyo ikielezwa kuwa Waqo alimdhamini Zubeda na kampuni ya Azure kupata mkopo wa shilingi milioni 175 kutoka benki ya First Community Bank.
350 million shilling LPO. All right? What was her turnover before? She's not done business with Kenya Railway. She's just got an LPO. I have a feeling that this company is a front for the COVID billionaires who have actually been getting these orders through proxies. And she needs to prove that she's not a proxy to a COVID billionaire.
You are pre-qualified to supply office furniture and fittings, supply of office equipment. I put to you, can you tell us, are you working for somebody?
Yes. No.
How did KEMSA know the price at which you can be able to supply at?
I informed them of the price that I would be able to supply.
You informed them verbally, and they told you it is not a problem.
Yes. Yes.
Wabunge sasa wakishuku kuwa huenda mfanyi biashara Zubeda ametumika na watu wenye ushawishi mkubwa ili kufyonza mamilioni ya pesa za mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA. Wabunge sasa wanamtaka Halakhe Waqo kufika mbele ya kamati hiyo kuelezea uhusiano wake na kandarasi hiyo tatanishi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.